Kutokana na matukio mengi ya kupigwa na kushambuliwa kwa waandishi wa habari na wengine kufanyiwa vitendo vya kinyama, waandishi wa habari wamekuwa na hofu ya kutekeleza majukumu yao ya kitaaluma katika nyanja mbalimbali. Moja ya tukio ambalo litaendelea kubakia kwa muda mrefu ni kuuawa kikatili kwa Jamal Khashoggi ambaye alikatwakatwa mithili ya nyama buchani. Nchini Tanzania, huzuni, majonzi na simanzi zilitawala mwaka 2012 pale mwandishi wa habari wa kituo cha runinga cha Channel 10 Daudi Mwangosi alipouawa na polisi wakati akitekeleza majukumu yake ya kihabari katika kijiji cha Nyololo mjini Iringa.
Natoa wito kwa wadau wa maendeleo walioko ndani na nje ya Tanzania kuisaidia UTPC kwa hali na mali ili tuweze kuzijenga klabu kwa ufanisi zaidi.
Ni utoaji wa tunzo ya Daudi Mwangosi inayotolewa na UTPC ikiwa na lengo la kuwapa moyo waandishi wa habari wanaokutana na changamoto wakati wakitekeleza majukumu yao ya kihabari. Katika mkutano mkuu wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC unaofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil mjini Zanzibar, mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Akifungua mkutano mkuu wa UTPC, amewataka wanahabari wafanye kazi kwa weledi kwa kuzingatia misingi ya taaluma ya habari.
Lakini mnapoyasema yasemeni kwa lugha nzuri, maana ukiyasema kwa lugha ile iliyopo itakuwa sasa hamkani katika mitaa. Lakini unakosoa kwa lugha ya kistaarabu, hata yule uliomkosoa anakupa mkono, kwa sababu hukumjeruhi kwa lugha ya kumdhili sana.
Kando na hayo, Dr. Shein amewataka watumishi wa umma kutowakimbia wanahabari na badala yake kujenga ushirikiano mzuri miongoni mwao.
Maswali mengi sana nauliza pale na mnayajibu. Sasa kwa nini waandishi wa habari msiyajibu? Wanachonga penseli zao na kalamu, na nyinyi chongeni zenu. Muweze kujenga urafiki, mjenge udugu. Hawa wote rafiki zenu, hawa wote ndugu zenu. Hamwezi kujenga jenga nchi kwa uhasama. Watakuuliza wajibu. Sasa ukijibu kwa ukali na ufedhuli, na wao hao wakali kila wakati kupiga swala jingine. Sasa tujenge mazingira hayo basi ya mlahaki mzuri baina yetu, ili mambo yafanye uzuri zaidi, ili kazi ziwe rahisi kuzifanya.
Nje ya ukumbi wa mkutano, ZAN TV Online ikazungumza na wadau waliohudhuria mkutano huo, akiwemo Katibu Mkuu wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, kutokana na kuwepo kwa matumizi mabaya ya lugha ya Kiswahili kwenye vyombo vya habari.
Kwanza UTPC haikukosea kwa inatoa zile tuzo kila mwaka. Na ukizungumzia UTPC moja kwa moja unazungumzia press clubs, kwa sababu UTPC inaundwa na press club moja moja. Kwa hiyo ile ni namna fulani ya kuwatia hamasa wanachama wa press club.
Viongozi wenzangu, niombe taasisi na mashirika mengine tukemee kwa nguvu zote swala kuwanyanyasa waandishi wa habari, kuwaumiza na kuwaua, kuwapiga, sio ustaarabu wetu, hasa hususan wa Afrika.
Kwa mara ya kwanza mkutano mkuu wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania unafanyika Zanzibar na kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wadau wengine wa habari. Jamila Faraji, ZAN TV Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.